Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo mara baada ya dirisha kubwa la usajili kufungwa kwa msimu wa mwaka 2024-2025, basi fahamu unavyoambiwa FEISAL SALUM almaarufu kwa jina la FEI TOTO ameweza kukiamsha kunako klabu ya soka ya Azam Football Club. Fahamu klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kuonyesha nia ya kutaka kuipata saini ya mchezaji FEISAL SALUM katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo Simba waliweza kufanya mazungumzo na viongozi wa klabu ya soka ya Azam ambao ndio wanaomiliki mchezaji huyu, na kwa upande mwingine FEISAL SALUM alikuwa tayari kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, lakini klabu ya soka ya Azam wao waliambia klabu ya soka ya Simba watoe dola 500,000 ambapo kwa fedha za Kitanzania ni bilioni 1.3 na bilioni 1.3 kama wanamtaka FEISAL SALUM kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini Simba kwa upande mwingine mara baada ya dili kuweza kubuma wakahamia upande wa pili na kuweza kumnasa Awesu Ali Awesu. Kwa hiyo tunaona Simba waliweza kufunga rasmi dili la kutaka kumsajili Feisal, lakini tayari Simba walikuwa shakubaliana na mchezaji FEISAL SALUM. Sasa fahamu kunako klabu ya soka ya Azam waliweza kufungua mazungumzo siku ya jana na mchezaji FEISAL SALUM wakitaka kumuongezea mkataba mpya, yani wanataka kumuongezea mkataba kwa sababu mkataba wa Feisal na Azam unamalizika mwaka 2026. Lakini fahamu FEISAL SALUM ameweza kuugomea mkataba ambao klabu ya soka ya Azam Football Club waliweza kumwekea mezani ili aweze kusaini na kusema kwamba ana malengo mengine mara baada ya mkataba na Azam kumalizika. Habari za ndani kabisa ni kwamba FEISAL SALUM kuna uwezekano mkubwa katika dirisha dogo la usajili akauzwa katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu Feisal ni mchezaji mkubwa ambaye anataka kuimbwa na jina lake anataka liendelee kusifika kunako mitaa ya Kariakoo. Kwa hiyo anaamini akichezea Simba basi kwa upande mwingine ataweza kupata ufalme mkubwa kuliko klabu ya soka ya Azam Football Club. Sasa nukuu maneno ambayo ameweza kuyatoa mchambuzi wa soka Hans Rafael, ambaye kwa upande mwingine amelifuatilia kwa ukaribu sekeseke la mchezaji Feisal kugoma kusaini mkataba mpya katika klabu ya soka ya Azam Football Club. Tunanukuu maneno ya Hans Rafael, mchambuzi wa soka kutokea Crown FM. Anasemaje? Anasema hivi: FEI TOTO ana mkataba na Azam hadi mwaka 2026. Ndani ya huo mkataba kuna kipengele cha kuvunjwa endapo italipwa dola 500,000, yani bilioni 1 na milioni 355. Azam wanataka kumwongezea mkataba mpya, ila hadi sasa Fei hajakubali kusaini mkataba mpya. Nachoweza kusema Fei anakaribia kurejea Kariakoo. Simba wana mpango wa kupushi hilo dili mwezi Januari, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba inasemekana kwamba kuelekea katika mwezi Januari, yani katika dirisha dogo la usajili, basi Simba Sports Club, kwa sababu FEI TOTO tayari amegoma kusaini mkataba na klabu ya soka ya Azam Football Club. Ikumbuka katika eneo la viungo washambuliaji, yani namba 10 ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa sasa kuna Awesu Al na Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Simba Sports Club wana mpango wa kulipushi dili la FEI TOTO liweze kukamilika mwezi Januari, wakiamini kwamba FEI TOTO atahamia katika klabu yao, kwa sababu mchezaji huyu, ikumbuka kuna moja interview ambayo aliweza kufanya na mwandishi aliweza kumuuliza kwamba je, FEI TOTO utaweza kuichezea klabu ya soka Simba? Akasema klabu ya soka Simba ni klabu kubwa na yupo tayari kuichezea kama watakubaliana viongozi ambao ndio wanaomiliki wa sasa ambao ni Azam Football Club. Za ndani kabisa ni kwamba Mo Dewji tajiri ameweza kufanya mazungumzo na FEI TOTO na kumshauri kwamba mwezi Januari kuna uwezekano mkubwa nyota huyu akajiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu ni mchezaji ambaye mwenyewe pia anaamini akichezea Simba basi ndoto zake zitaweza kutimia na kuweza kuimbwa kama alivyoitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club. E bwana, kama ni mdau wa soka, mdau wa michezo, mdau wa Simba, tuambie neno la comment kwa upande wako kwa hiki FEI TOTO anachokifanya. Je, ni sahihi akijiunga na klabu ya soka Simba ataweza kung'aa zaidi? Hebu comment katika comment na tutakuja maoni yako, kwa sababu mchezaji ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 25 akiamini kwamba nyota yake inaweza kung'aa zaidi akichezea vilabu vikubwa, kwa sababu tayari ameshaichezea Yanga. Kwa sasa kinachosubiriwa ni kuitumikia Simba Sports Club.